Kanye West anabaki kuwa moja ya nyota wenye mambo yasiyoeleweka machoni pa wengi na wala asiyetabirika. Kabla ya kuzungumziwa kuhusu namna alivyokuwa akimvalisha mkewe Bianca Censori, tabia za ajabu za Kanye West zilianza mapema kabisa katika umaarufu wake. Kwa miaka mingi amejenga taswira ya kuwa mtu asiyetabirika, lakini pia mwenye uwezo mkubwa sana katika sanaa ya muziki na mitindo. Hii inamfanya watu wengi kujiuliza, mtu huyu anajifanyisha au ndivyo alivyo? Hivyo leo nimekuandalia orodha ya matukio ya kujidhalilisha aliyowahi kuyafanya Kanye West. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, na kama umebarikiwa afya njema, bonyeza kitufe cha like. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Kanye West na Taylor Swift, MTV Video Music Awards mwaka 2009. Mnamo Septemba 13 mwaka 2009, ulimwengu wa muziki ulishuhudia moja ya matukio yenye utata katika historia ya tuzo zinazorushwa mubashara kwenye luninga. Tukio hili lilitokea katika ukumbi wa Radio City Music Hall ulioko New York nchini Marekani, wakati hafla za tuzo za video za muziki za MTV, yani MTV Video Music Awards zikiendelea. Taylor Swift, ambaye wakati huo alikuwa ni binti mwenye umri wa miaka 19 tu, alikuwa ameshinda tuzo ya Best Female Video kwa wimbo wake unaoitwa You Belong With Me. Huo ulikuwa ushindi wa kihistoria kwa Taylor, kwani ilikuwa mara yake ya kwanza kushinda tuzo kubwa katika jukwaa la kimataifa. Akiwa amevaa gauni na uso wake ukiwa na mchanganyiko wa furaha na mshangao, alielekea jukwaani kuchukua tuzo yake na kuanza kutoa hotuba yake ya shukrani. Lakini kabla hajamalizia sentensi chache za kwanza, Kanye West ghafla alijitokeza kutoka sehemu walioketi wageni waalikwa, akampokonya kipaza sauti Taylor Swift na kugeukia watu. Akiwa na uso usio na aibu, akiongea tena kwa kujiamini, akasema maneno yaliyosababisha mshtuko kwa wengi waliokuwepo ukumbini na hata watazamaji zaidi ya milioni 8 waliokuwa wakiangalia tukio hilo kwenye luninga. Kanye West akasema,
Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time.
Akimaanisha, Taylor, ninafurahia kwa ajili yako, nitakuacha umalize, lakini Beyonce amekuwa na video bora muda wote, moja ya video bora ya muda wote. Mwisho wa kunukuu. Hadhira ilibaki kimya kwa sekunde chache, kisha sauti za mshangao na mchanganyiko wa matusi zikaanza kusikika. Kamera zilionyesha uso wa Beyonce ambaye alionekana kushangaa na kuona aibu. Taylor kwa upande wake alibaki amesimama bila kujua cha kufanya, akiwa amepoteza mwelekeo wa hotuba yake. Maneno hayo ya Kanye West yalimaanisha kuwa Taylor Swift hakustahili kushinda tuzo hiyo kwenye kipengele ambacho Beyonce yupo. Tukio hili liligeuka kuwa gumzo duniani kote. Lilikuwa moja ya matukio yaliyosambaa zaidi mitandaoni katika historia ya muziki. Wakati huo Twitter au tuseme X ndio ilikuwa inaanza kushika kasi. Huko nako mashabiki na viongozi wa kisiasa walianza kutoa maoni yao, wengine wakimtusi Kanye West. Kanye West alikosolewa sana kwa kuharibu tukio muhimu na la furaha la msanii mchanga, huku baadhi wakisema kitendo hicho kilionyesha kiburi na kutoheshimu juhudi za wengine. Baada ya tukio hilo, Kanye West alitolewa nje ya ukumbi na usiku huo huo alituma maombi ya msamaha kupitia blog yake na baadaye kwenye vipindi vya televisheni. Kwa miaka kadhaa uhusiano wa Kanye West na Taylor Swift ulipitia misukosuko, wakipatana na kuwa marafiki kisha wanatofautiana tena. Lakini tukio la mwaka 2009 linabaki kuwa moja ya matukio makubwa ya kujidhalilisha ya Kanye West. Namba 2, Kanye West kwenye tuzo za Grammy mwaka 2015. Mnamo Februari 8 mwaka 2015, tukio jingine lisilosahaulika lilitokea katika jukwaa la tuzo za Grammy. Usiku huo, kipengele cha Album of the Year, yani albamu bora ya mwaka, kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa, huku mashabiki wengi wakitarajia Beyonce atashinda na albamu yake iliyopewa jina la Beyonce. Lakini kwa mshangao mkubwa, mshindi alitangazwa kuwa mwanamuziki Beck kupitia albamu ya Morning Phase. Mara tu jina Beck lilipotangazwa, kamera zilionyesha uso wa kushangaa kutoka kwa Beyonce na Jay-Z, huku mashabiki wengine wakiangua kelele za mshangao. Lakini mtu mmoja hakuweza kukaa kimya, na si mwingine ni Kanye West.
Kama kumbukumbu ya kile kilichotokea kwenye tuzo za MTV mwaka 2009, Kanye West alijitokeza na kuanza kupanda jukwani, akionekana kama yuko tayari kuchukua kipaza sauti na kuongea. Hadhira ilishtuka, watu wakidhani ataenda kuvuruga hotuba kama ilivyokuwa kwa Taylor Swift. Lakini safari hii alisimama tu karibu na Beck, akamtazama, akatabasamu na kisha akarudi kwenye kiti chake bila kusema neno lolote. Hata hivyo, tukio hilo dogo lilitosha kuibua gumzo. Baada ya tuzo hizo, katika mahojiano ya moja kwa moja na kituo cha televisheni cha E! News, Kanye West alitoa kauli ya kudhalilisha ushindi wa Becky akisema Becky anatakiwa kuheshimu sanaa na angempa tuzo yake hiyo Beyonce. Kauli hiyo ilichochea mjadala mkubwa mtandaoni, wengi wakimlaumu kwa kuendeleza tabia ya kudharau mafanikio ya wanamuziki wengine, huku wengi wakimtetea wakisema kuwa alikuwa akionyesha maoni yake juu ya kile anachokiamini. Kwa upande wa Beck, yeye alichukulia tukio hilo kwa wepesi na hata kumpongeza Kanye West kwa kuwa mkweli kwenye kile anachokiamini. Namba 3. Kanye West na kauli dhidi ya George Bush mwaka 2005. Mnamo tarehe 2 Septemba mwaka 2005, Marekani ilishuhudia moja ya majanga makubwa ya kijiografia katika historia yake. Hii ilikuwa ni kimbunga kilichofahamika kama Katrina, kilichosababisha uharibifu mkubwa na vifo vya mamia ya raia, hasa katika jimbo la Louisiana, ikiwemo mji wa New Orleans. Wakati wa tukio hili, MTV ilipanga hafla ya kutafuta misaada ya kuwapelekea wahanga kupitia Live 8 Benefit Concert. Kanye West akiwa mgeni maalum kwenye onyesho hilo, alijitokeza kuzungumzia hali ya watu waliopoteza makazi yao na maisha yao. Hata hivyo, kauli aliyoitoa wakati huo ilisababisha mjadala mkubwa. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Kanye West akasema,
George Bush doesn't care about black people.
akimaanisha George Bush hajali lolote kuhusu watu weusi. Kauli hii ilionekana kama shambulio la moja kwa moja kwa rais wakati huo Bwana George W. Bush, na hasa jinsi serikali yake ilivyoshughulikia hali ya dharura. Kanye West alitaka kutoa wito kwa umma kuangalia jinsi jamii za watu weusi zilivyopata madhara makubwa, huku huduma za dharura zikikosa kuwafikia kwa haraka. Tukio hili lilionekana kama hatua ya kishujaa na ya kutilia mkazo hali ya ubaguzi wa rangi katika misaada ya dharura, lakini lilimweka Kanye West katika mgawanyiko wa kisiasa na mtazamo wa umma. Watu wengi walimpongeza kwa ujasiri wake, huku wengine wakimlaumu kwa kuvunja heshima katika hafla iliyokuwa ikiruka mubashara, na wakadai anaonyesha watu weusi hawafai kuaminiwa. Kauli hii ilikuja kujibiwa hata na Rais George Bush hapo baadaye, ambaye alidai kuwa hakupenda kauli ile. Namba 4. Kanye West na kauli ya utumwa. Mnamo Mei Mosi mwaka 2018, Kanye West alijikuta katika dhoruba kubwa mtandaoni na vyombo vya habari baada ya kutoa kauli iliyowashtua wengi. Tukio hili lilitokea kwenye ofisi za TMZ, moja ya media kubwa ya udaku nchini Marekani, alipokuwa akifanya mahojiano ya moja kwa moja kuhusu muziki wake, mitizamo yake ya kisiasa na maisha yake binafsi. Kanye West alizungumza kwa kujiamini, akionyesha kuwa yuko tayari kukabiliana na maswali magumu, lakini maneno aliyoyatoa yalikuwa mazito kupita kiasi. Kanye West alisema,
You hear about slavery for 400 years. For 400 years, that sounds like a choice. Like, you was there for 400 years and it's all of y'all?
akimaanisha unaposikia kuhusu utumwa wa miaka 400, miaka 400 hiyo inaonekana kama ilikuwa chaguo. Kanye West aliongea kauli hiyo ambayo watu walielewa kwamba amemaanisha watu walikuwa katika utumwa kwa sababu wamechagua, kwa sababu tu utumwa ulikuwa wa miaka mingi. Kauli hii ilizua mshtuko kwa watazamaji. Waandishi wa TMZ waliokuwepo walionekana kushangaa, na mmoja wao aitwaye Van Lathan akamkosoa hadharani akimwambia kuwa alikuwa akidharau historia na mateso ya mababu zao.
We have to deal with the marginalization that has come from the 400 years of slavery that you said for our people was a choice.
Mitandao ya kijamii ililipuka kwa hasira. Wanasiasa, wanahistoria na mashabiki walimshutumu kwa kupotosha ukweli wa historia. Kwa muktadha wa kihistoria, utumwa wa watu weusi wa Marekani ulianza katika karne ya 17 na kuendelea kwa zaidi ya miaka 200 rasmi, huku athari zake zikiendelea hata baada ya utumwa kuisha. Kauli ya Kanye West ilionekana kama kupuuza ukweli kwamba utumwa ulikuwa mfumo wa kikatili na kunyanyasa watu bila hiari yao. Baada ya kuandamwa sana, Kanye alijaribu kufafanua kupitia Twitter akisema kuwa hakumaanisha watumwa walichagua kuwa watumwa, bali akimaanisha kuwa kisaikolojia kwamba watu walibaki katika mindset ya utumwa. Hata hivyo, ufafanuzi huo haukuweza kuwapooza watu waliokuwa na hasira. Kanye West ana matukio mengi, lakini kwa leo wacha tuishie hapo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na afya njema, na tukutane tena kwenye video nyingine.